Kipi ambacho haswa kimekuvuta leo kuwepo hapa kwenye listening party ya ALIKIBA?
Ni upendo wangu kwake basi. Yeah. Yes.
Umebahatika kusikiliza track list ya hii album?
No.
Kabisa.
No.
Labda unadhani na unategemea kitu gani kutoka kwenye album ya ALIKIBA?
Obviously when it comes kwa ALIKIBA mimi huwa nategemea kitu kizuri. Yeah, unajua unapomkubali mtu huonagi kama anakosea. Muda wote unaona anapatia. So for me I'm ready. Yeah.
Tukimwona Esha labda anaweza kumzungumziaje ALIKIBA kwa ujumla?
Ni mtu ambaye ni ngumu kuishi naye. Inahitaji nguvu ya ziada sana kuishi na Ali na ndio maana tupo. Sema ni inabidi uvumilie. Yeah, but when it comes kwenye kazi zake ni mtu ambaye kwa mimi ninavyomuona anafanya kazi kwa moods. Yeah, yani sio kwamba nyie mashabiki mnavyotaka Ali afanye kazi ndo atafanya, no. Mimi nahisi kama yeye anafanya kazi kutokana na yeye mwenyewe anavyotaka. Na I think hiyo inakuwa ya kitofauti kidogo. Yeah. Ukizingatia hii ni kazi. Mbali na burudani hii ni kazi. So kwa yeye hataki kukaa muda mrefu sana. Umeelewa eh? Yaani hatutaki atupumzishe. Sisi tunataka banika bandua. As long tunamwamini na ana uwezo huo wa kufanya hivyo na hanaga kitu kibaya. Sijui kwa nini anachukuaga muda sana kufanya mambo. Yes.
Esha, una mgahawa ulikuwa nao Dodoma, lakini ukaamua kuufunga, lakini pia kuna watu wameendelea kutumia jina la Esha na wanafanya biashara maeneo ya Dodoma.
Tena wanafanya biashara vibaya. Ehe.
Yeah, tena kibaya, watu wanakuja wana complain chakula cha Esha kibaya, japokuwa umekuwa ukitoa kwamba sio pangu, nimeshaondoka. Hatua gani ya kisheria mpaka sasa hivi umeichukua kwa wale ambao wanaendelea kutumia jina lako na sehemu ambayo ulikuwa kuifanyia biashara?
Kiukweli najaribu kuwasiliana na mwenzangu kule lakini hanipi feedback yoyote na najikuta na mambo mengi. So nilichokipanga ni mimi mwenyewe nitaamua nifanye nini, lakini hiyo kitu kiukweli inanikwaza kwa sababu sijisifii, ila sinaga comment ya kwamba mimi chakula changu ni kibaya. So hiyo inanikwaza.
Kwa nini uliamua kufunga biashara Dodoma na ukaamua kuendelea zako na Dar es Salaam?
Unajua wateja mpo kama watoto. Sorry to say, simaanishi hivyo. Lakini yani mpo ile mtu anakupigia simu, "Hey, hello, uko da uko ofisini nakuja basi kula." Kwa hiyo hello, uko da? Niko Dodoma, siji. Kwa hiyo na Dodoma ikawa inanikuta hiyo. Yaani nikiwepo watu wanakuja, nikiwa sipo watu hawaji. So ikafikia kipindi sasa najikuta hata nikiwa sehemu nashindwa kuandika location kwamba niko wapi. Halafu pia kingine kilichonifanya nikafunga ni kwa sababu mimi wakati naingia kwenye Huba sikujua kama watanipa mkataba. Kwa hiyo nikapata mkataba wa Huba, kwa ikawa ni ngumu mimi kujigawa. Leo nijigawe, natakiwa Azam kuingiza sauti, mara natakiwa nishuti Huba, huku na darasa la mapishi, huku na ofisi Dar, na ofisi Dodoma, na saluni. Sasa nikajikuta mimi mtu mmoja, bado kuna watoto. Najikuta mbona nabanwa, alafu Dar es Salaam ndo kitovu. Umeelewa? So nika decide tu acha tu nibakie Dar.
Ina maana kwamba hakuna tena matarajio ya wewe kuendelea kuexpand mikoa mingine kama ambavyo uliahidi hapo awali?
To be honest, mimi nikwambie ukweli, hata upike uwe na wapishi wazuri mikoani, lakini kama hawaji wakakuona mwenyewe. Sidhani hata mimi kama leo hii ningesema natuma mwakilishi wangu mngejazana hivi kunifanyia interview. Msingefanya. So kwa hiyo yani kwenye chakula na kwenye iko hivyo hivyo. Wanakutaka wewe mwenyewe. Yeah.
Esha, biashara na biashara ya chakula pamoja na movie ndivyo ambavyo vinakupatia mkwanja.
Oh yes. Mkwanja kidogo, si sana.
Biashara nyingine nje ya chakula na movie.
Saluni. Na saluni na darasa la mapishi, that's all.
Okay, sawa. Tangia umeanza ushikaji na ALIKIBA, amewahi kukufanyia kitu gani ambacho kilikukata sana lakini ikabidi tu umsamehe kwa sababu ashakuwa ni ALIKIBA?
To be honest, hii issue ya leo. Unajua mimi nimefika muda mrefu sana kwenye gari, lakini nikawa sitaki kushuka. I was Ali ana namba yangu. Kweli Ali anashindwa mimi kunialika. Mbona akitaka kitu fulani ananipigia simu, Esha, mimi nataka hiki, nataka hiki. Why hii mimi naenda kualikwa na account ya Kings? Nikakaa kwenye gari afu nikasema niko hapa, let me go and support him. Nataka nimuonyeshe kwamba Vyovyote anavyofanya, mi bado nitamsupport.
Esha ulitaka kupostiwa sasa.
No, sikupostiwa. Mimi issue yangu sikupostiwa, lakini ule ukaribu na the way mtu unajitoa, unajua kuna kahali fulani hivi, afu ukitegemea, unajua sisi watoto wa kike ni watu ambao kitu kidogo tu unaona umeonewa, umenielewa? Tofauti na wewe hata asipokuposti yako, lakini ile kitendo cha kusema sister, Esha vipi? Uko wapi? Basi mimi mwenzio kesho Serena sijui. Wallahi lazima mimi nilikuwa sijui issue. Mimi najua ni Jumamosi. Mke wake ndo akaniambia ni kesho na lazima uende. Unajua mimi when it comes mimi na Amina, mimi na yeye huwa tunaongeaga issue zetu mimi na yeye. Siongeage eti hey, wewe na hali vipi, no. Kwa sababu hata mara mwisho naambia mimi naongea na wewe ukuniambia kama wewe mjamzito. Amina wewe msiri, nilikuwa nataka nifanye surprise, sitaki mtu yote ajue una mtoto, na mtoto. Kwa hiyo ni mtu yani kwangu mimi ni kama mdogo wangu, yani mbali na wifi, yani ni mtu ambaye hatukagi tukaongelea issue za mtu. Yeah.
So hali ni nzuri, watu wasitegemee mapicha picha.
No comments, ila wajue tu Ali ni mume wa mtu.
Na Amina ndo aliyekualika hapa
Yes, I'm here kwa sababu Amina ameniambia nenda.
na ni mke wa Alikiba.
Na umeongea naye mara ya mwisho hapo umesema kwenye gari. Umeongea nini?
Haki ya Mungu najifunga kamba mwenyewe, naomba niende.
Umeongea nini Esha?